Mtazamaji wa Asili Yetu TV, na kipindi unachokitazama sasa hivi kupitia skrini yako ni Star Wako Kitaani. Sasa leo bwana Anko G nimeamua kukufanyia surprise, kukutafutia mtu mmoja muhimu sana ambao hawa wamefanya vizuri sana wakiwa hapa mkoani Njombe enzi hizo, na bado mpaka sasa hivi nimejaribu kupitia kazi zao bado wapo, lakini nimeamua kuwatafuta nini kilichowafanya wafanye vizuri, halafu ni kitu gani ambacho kimewafanya kama wapotee hivi. Sasa Asili Yetu TV leo ninakusogezea kasti ya kike, msanii wa kike Bongo Movie mkoani Njombe. Tupo hapa naye, tutapiga naye stori mbalimbali kuhusiana na game la sanaa la uigizaji liko vipi, atafunguka mambo mengi sana. Sasa nikuombe tu subscribe channel yetu ili mambo yawe sawa. Shukrani sana kwa Hombolo Wine ambao wanatushika mkono, tunaendelea kuvimba nao. Ya, ni kinywaji bora kabisa. Ukihitaji kinywaji hicho tucheki Asili Yetu TV, tutaweza kukupa. Bwana, habari ya mjini ni Hombolo Wine. Bwana, ninakusogezea mgeni wangu huyu hapa. Dada, habari yako kwanza?
Nzuri.
Maisha yanasemaje?
Maisha namshukuru Mungu yanaendelea vizuri.
Kabisa. Kwa faida ya watazamaji wa Asili Yetu TV wanatamani kufahamu unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Veronica Isaac Mtweve.
Veronica Isaac Mtweve.
Ndio.
Bwana, karibu sana Asili Yetu TV. Tunajua leo ni siku yako ya kwanza kabisa kuingia Asili Yetu TV. Kuna mambo mengi sana ambayo tuna imani utatujuza, tutaenjoy, lakini pia tutaweza kufuatilia baadhi ya kazi zako ambazo umefanya, lakini tutajua nini ambacho mpaka sasa hivi mikakati yako ambayo ipo kwenye game la Bongo Movie.
Asante.
Na Bongo Movie kama wewe Vero, umeanza mwaka gani mpaka sasa?
Mimi nimeanza 2012.
2012.
Ndio.
Wakati ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka takriban 22 au 21.
Okay. Ni kitu gani wewe kama Vero kilikufanya uingie kwenye Bongo Movie?
Kitu ambacho kilinifanya niingie kwenye Bongo Movie, mimi nilikuwa napenda kuigiza tangu zamani. Yaani tangu nikiwa mdogo. Nilikuwa napenda kuigiza sana sana sana. Hivyo kipaji changu nilikijua baada ya kuingia rasmi kwenye kuigiza.
Na toka ulipoingia ni kazi ngapi ambazo mpaka sasa hivi 2025, kuanzia huo muda mpaka leo 2025, ni kazi ngapi ambazo unajivunia kwamba zimeenda na ulifanya vizuri?
Ni nyingi ambazo nimefanya vizuri, ni nyingi. Mojawapo kama Malipo ya Dhambi, kuna nyingine Chozi la Mama, kuna nyingine Limbwata, kuna nyingine Nyumbani Tu. Ni nyingi, nyingine siwezi kukumbuka.
Okay. Katika hizo filamu ambazo umezifanya, na filamu ngapi ambazo tayari zimeshaenda sokoni?
Soko la kimataifa bado, lakini kwa hapa au tuseme kwa mikoa ya huku kusini karibia zote.
Zote. Okay. Na faida gani ambazo ulizipata tangu kuanza kwa sanaa mpaka sasa hivi?
Faida ni nyingi kwa sababu nimeweza kusomesha watoto wangu hata kama bado hawajamaliza, lakini zimeniwezesha kufanya mambo tofauti tofauti ya kifamilia yangu.
Okay. Okay. Na sanaa Bongo Movie ni ngumu kwa sababu unacheza mbele ya kamera, kuna vitu unatakiwa wewe mwenyewe pia yani ujiamini unachokifanya. Veronica wewe, yani kwamba ukipewa sini, ni sini gani ambayo unaona kabisa hii sini nikipewa director hana bahati?
I say, labda niseme sini ya uchungaji.
Kwa nini iwe sini ya uchungaji? Ndani yake kuna siri gani hapo?
Nadhani naweza kuitendea kazi vizuri kwa sababu yani sijui niseme nini, ila sini ya uchungaji naiweza vizuri zaidi.
Okay.
Na wakati mnaanza Njombe tunasikia kwamba kuna wakongwe wa filamu ambao walifanya vizuri kipindi hicho, wako kwenye studio fulani Majid Studio, alafu kuna studio kama hizo kuna wakongwe wamepotea, lakini wewe bado unasogea sogea, yani bado hujakata tamaa. Kuna wapo wasanii ambao tunawajua yani wamepotea, tumebaki tu kusikia kwamba fulani yule unamjua yeye alishawahi kuwa msanii hapa Njombe, lakini ukimfuata ukamuuliza anakuambia hizo biashara ameshaachana nazo. Kwa nini wewe mpaka sasa hivi kidogo bado unakuja kuja? Kuna nini ambacho labda kuna matarajio gani ambayo wewe kama wewe unajaribu kupambana nayo ili ndoto yako itimie?
Ni ile kitu ambacho kipo ndani yangu.
Ndio kitu ambacho kinakusukuma.
Ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Yaani ninapenda sanaa, naipenda sana. Yaani hata iweje mimi naipenda.
Okay.
Naipenda, iko ndani.
Katika umewahi kuishi kwenye maisha ya kambini wakati mnaenda kushuti filamu, mara nyingi Bongo Movie wamekuwa wakiishi kambini. Kuna changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo mpaka ukasema sasa kama sanaa ndo hii ni bora niache?
Changamoto zipo nyingi, nyingi tu. Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Yaani mahali popote penye mkusanyiko wa watu wengi panakuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo changamoto ambayo nimekutana nayo ya kunifanya nikate tamaa hakuna, hakuna.
Hakuna.
Japo zipo nyingi, lakini ya kunifanya mimi nishindwe kuendelea mbele haipo.
Okay. Na mipango yako mpaka sasa hivi, sasa tunataka tujue kwamba ulianza huo muda mpaka sasa hivi tuna project yoyote ambayo tunafikiria kuifanya au tumeshaifanya tunatarajia kuitoa labda?
Kufikiria kuifanya wazo hilo lipo. Lakini pale nitakapokuwa tayari basi nitawajulisha.
Okay. Na wewe umefanya filamu sana, kuna wasanii wangapi ambao wamekufuata ni mastaa au wakakupigia simu, bwana tunataka tufanye kazi, tumeiona cast yako nzuri, kwa sababu kwenye filamu kinachotembea ni uwezo wa mtu na cast pia.
Ni wengi, ni wengi.
Ni wengi. Mastaa?
Mastaa ambao nimefanya nao kazi ni kama Jengua, nadhani sasa hivi tayari alishafariki.
Yes.
Kuna Grace Mapunda, huyo naye tayari kashafariki. Kuna simkumbuki sana lakini nalijua jina lake la mtaani, alikuwa anajiita Babu Gangster.
Okay.
Naye kashafariki. Kuna Niva yupo. Kuna Daudi Michael sijui Duma sijui, nimemsahau kidogo jina lake.
Okay.
Ni hao nadhani, ni hao.
Okay. Mpaka sasa wewe gemu la Bongo Movie mkoani Njombe, tusiende kitaifa, twende njoo tu kimkoa kwanza, unalionaje?
Game letu kwa Njombe kwa sasa hivi limepoa kidogo. Tofauti na zamani. Kwa sasa hivi limepoa, tumepoa yani.
Unadhani kinachochangia hawa wasanii kupoa ni kitu gani?
Mimi nadhani sababu kubwa ni mitaji tulionayo.
Lakini mbona sasa hivi soko Bongo Movie kama limebadilika hivi, kwa sababu makampuni makubwa wanachukua kazi.
Mitaji.
Limepoa kwa sababu gani? Kwa sababu nyakati mnazopoa ndo nyakati ambazo soko kitaifa tayari limeshainuka, na tumeona Mheshimiwa Rais ameipa thamani sana Bongo Movie
Ni kweli. Changamoto mimi nadhani ni mitaji. Changamoto hiyo ya kwanza. Changamoto ya pili nadhani elimu. Elimu hatuna ya kutosha.
kwa upande wa wasanii hao.
Elimu hatuna ya kutosha kwa sababu wengi tunatumia uzoefu. Hatujaenda chuo kusomea mambo ya sanaa, kujua kwamba hichi hakihitajiki au hiki kinahitajika. Wengi tunatoka tu kwamba na ile dhana ya kusema nimezaliwa na kipaji, basi naingia tu moja kwa moja. Lakini kidogo mtu anatakiwa upate elimu kidogo ya kile kitu kufanya. Kwa hiyo unajikuta mara nyingi tunafanya vitu ambavyo havina ubora vinashindwa kwenda kimataifa.
Okay.
Hivyo.
Okay, na nje ya Bongo Movie nimekuwa nikipita kwenye channel, nimeona kuna sehemu umefanya nyimbo za asili. Kwa nini tulitoka kwenye Bongo Movie tukaanza kufanya nyimbo za asili? Na nini ambacho kilikuvutia hasa nataka tujue hapo?
Mimi nadhani kwenye ujana kuna mambo mengi. Kuna katika hali ya kujitafuta. Mtu unakuwa unajitafuta. Kwa hiyo nikajikuta nimejitafuta kwenye nyimbo za asili, nimejitafuta huku nikaona wapi nibaki. Basi nikaamua nibaki kwenye sanaa ya kuigiza.
Ya kuigiza. Kwa hiyo nyimbo za asili tena tusitegemee tena kuzisikia kutoka kwako.
Kabisa.
Lakini mbona tukiangalia nyimbo kama ulifanya vizuri zaidi?
Ni kweli nilifanya vizuri na ikapokelewa vizuri, lakini kwa sasa hivi nadhani namtumikia Mungu zaidi.
Tumegeuka tena, tumeingia kwenye nyimbo za Injili au tumeingia
Unapokuwa unamtumikia Mungu, kuna baadhi ya mambo inabidi uache au upunguze.
Kwa sasa katika sanaa hiyo kitu gani ambacho umekipunguza kutoka kwenye Bongo Flava kuimba nyimbo za asili, na nini ambacho umekipunguza hivi vitu viwili?
Nimepunguza kwenye nyimbo za asili kwa sababu kwenye nyimbo za asili tunaimba nyimbo za asili na ujumbe wake unaweza kukuta kidogo unapingana na Mungu. Ni hivyo tu, lakini huku kwenye kuigiza ni kuelimisha jamii.
Okay.
Ni kuelimisha jamii ambayo haipingani na Mungu.
Okay.
Lakini kule kwenye tamaduni unaweza ukafanya vitu ambavyo vinapingana kidogo na Mungu. Kwa hiyo nikaona nipunguze upande mwingine.
Okay. Kumbe kalama ya uimbaji unayo, ila sema ulichokifanya ni kuchange. Umechange mwelekeo kwamba sasa mwelekeo huu mimi siwezi kwenda, nataka niende mwelekeo huu. Sasa hivi kuna watu ambao wapya wa Asili Yetu TV wataweza kutambua kwamba kweli Veronica ni anachokiongea yuko sahihi au namna gani?
No, sijafikiria kuimba, sijafikiria bado, ila ni mfumo tu wa maisha yangu, kwamba ni utaratibu wa maisha yangu, nimeamua kupeleka niende njia fulani.
Okay. Okay. Na tumeona wasanii wengi wamekuwa wakifanya filamu. Kwa mfano tumeona Pastor Miamba, tumeona kuna watu wengi sana wapo akina Masanja walikuwa wanapenda sana kucheza sini za uchungaji, lakini mwisho wa siku tukakuta ni wachungaji. Kwako hili liko vipi?
Ni kile kitu ambacho kipo ndani yako siku zote ndicho yani kile kilichopo ndani yako ndicho utakachopenda kukifanya. Kwa hiyo unajikuta baadaye umefikia yani wazo lile unalifikiria, baadaye unakuja unafanya jambo.
Okay. Na sasa hivi kuna watu ambao wanakutazama, bado uko kwenye Bongo Movie unafanya vizuri. Je, mtu anahitaji sasa kusema nataka hii cast nifanye nayo kazi. Wewe kama wewe msanii, vitu gani ambavyo unavizingatia kabla ya kumpa nafasi?
Vitu ambavyo navizingatia, naangalia kwanza story yake imekaaje na anataka nicheze katika kipengele gani, maana mfumo nilionao wa maisha sasa hivi hauruhusu kucheza kila sini.
Okay.
Kwa hiyo naangalia sini, naangalia kwanza story imekaa vipi, naangalia sini ambayo nitaenda kucheza. Hivyo ndio ninavyovizingatia sana.
Okay. Kwa nini umeweka mipaka? Kwa sababu umegeukia kumtumikia Mungu zaidi au namna gani?
Ndio.
Kwa hiyo sini zako mtu anavyokuja kukufata, cha kwanza unaangalia story, alafu unaangalia na sini ambazo unaenda kuzicheza pale. Du, hasa huoni kama unaweza ukashuka kwenye game, kwa sababu cast inaweza ikawa inakuruhusu kwamba hii cast inafaa kucheza kitu fulani?
Siwezi kushuka kwenye game kwa sababu hata mwenyewe atakayekuwa anakuhitaji kwenye hiyo story atajua kwamba huyu mtu sini fulani anacheza au hii hachezi.
Okay.
Umeona? Kuna sini ambazo sitakiwi kucheza.
Okay. Na mfano unataka sasa kucheza sini moja, mtu anakuambia bwana, na sini zangu tano, upande wa malipo ukoje kwako? Kwamba ni free Au mnafanyaje fanyaje? Kwa sababu kila mtu naamini kila kazi ina msimamo wake ili maisha mengine pia yaendelee.
Upande wa malipo ni makubaliano.
Ya wewe na mwenye kazi yake. Na kipindi cha nyuma kazi mlikuwa mnasambaza kwa mfumo wa CD. Sasa hivi mfumo umebadilika, tuko kwenye mfumo wa flash. Ulishawahi kutoa kopi labda kopi 500 alafu ukaondoka nazo kwenye begi ukaenda kuziuza?
Ndiyo, nimefanya sana.
Changamoto gani ambayo ukiwa safarini au ukiwa katika harakati zako za kutafuta soko ambayo wewe binafsi ulikutana nayo ukasema da, hii sasa kama sanaa inanyosha mikono?
Changamoto niliyokutana nayo ilikuwa yani kutembea siku nzima. Unatembea siku nzima na ukiniangalia mimi na mwili wangu. Kwa hiyo inakuwa kazi.
Na bado mtu hanunui.
Unatembea, lakini tunashukuru Mungu tulikuwa tunapokelewa vizuri.
Okay.
Tunafanya kazi, tunauza, zinapokelewa, watu wana mwitikio mzuri. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Okay. Sasa hivi kuna watazamaji wa Asili Yetu TV, inawezekana Dada Vero hawakufahamu kabisa na hawajui kazi zako zinapatikanaje. Tunaomba uwaambie kwamba kazi zako zinapatikana sehemu fulani, inaweza ikawa pia ni njia ya wewe kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Nadhani zinapatikana kazi zangu YouTube.
YouTube.
Japo sio zote ambazo ziko YouTube, ni chache.
Okay. Majina sasa YouTube waingie watafute jina gani ambalo kazi zako kwamba mtu akienda anakuona.
Pale wakiandika tu Chozi la Mama wataona picha yangu kubwa inatokea. Wakiandika siku ya harusi, japo siku ya harusi zipo nyingi sasa.
Na hiyo clip ya siku ya harusi nimeiona, ilikuwaje kwa jina liwe siku ya harusi?
Siku ya harusi kwa sababu siku ya harusi yani siku ambayo itarajiwa harusi ifanyike ndipo ilipovunjika, haikufanyika.
Hivi inawezekana kweli siku ya harusi ndoa ikavunjika? Siku inakuwa ni ndoa, ni mahusiano yale yapo? Naomba kufafanuliwa vizuri.
Inakuwa ni siku ya harusi, inawezekana mambo yakabadilika.
Yakabadilika.
Tena
Inawezekana kabisa 100%.
yakabadilika, ni kweli.
Kinachofanya ibadilike ni nini? Ni wao kupush ile kwamba ili hatuwezi kufanya, au kuna hitilafu inaweza ikatokea na ikaahirishwa?
Tuseme ni hitilafu. Katika ile movie ni hitilafu imetokea kwamba ukicheki yule dada alikuwa na mabwana wawili, hakuwa mwaminifu.
Okay.
Hakuwa mwaminifu. Ndio hicho kilisababisha siku ya harusi iitwe siku ya harusi, lakini haikuweza kufanyika.
Okay.
Kulitokea matatizo mengi siku ya harusi.
Siku ya harusi. Mambo kwa hiyo ubwabwa ukaahirishwa. Hivi kwa mfano sasa mimi nimesema kwamba nafunga ndoa, afu siku ya harusi, kwa sababu siku ya tukio na imani kwamba kuna wageni mbalimbali wanakuwa wanatoka sehemu mbalimbali, wameshafika eneo la tukio, lakini kuna vyakula vimepikwa. Kwa mfano sasa harusi ndio inaharibika, vyakula vile inakuwa hivi, watu kweli watakula, watakunywa?
Vyakula vile kama imetokea hivyo, basi kuna watu wengi wako mtaani, kuna watoto wa mtaani wanaishi, kuna watu wengine hawajui wataamkaje, watakulaje. Linaweza likachukuliwa tu jukumu la kwamba jamani, la mgambo limelia, kuna msosi hapa.
Hapo inakuwa no kiingilio, no kadi, no nini.
Hivyo, yani mimi nakwambia kwenye masuala ya msosi, hata saa hizi wewe utoke hapo sema jamani, watu watakapotoka hutojua, ila utakuta tu watu wamesha.
Wameshafika, okay, kwa ajili ya kushughulikia kile kilichopo pale. Okay. Sasa neno lako la mwisho kwa mashabiki zako unawaambia nini siku ya leo kupitia Asili Yetu TV?
Mimi naomba tu mashabiki zangu waendelee tu kunisupport katika kazi zangu ninazozifanya. Waendelee tu kunisupport kama walivyokuwa wakinisupport toka zamani. Pia ninawashukuru sana kwa sababu wamekuwa wakitusapoti kwa ujumla. Sisi wasanii wa Njombe wote wamekuwa wakitusapoti sana, hawajawahi kutuacha.
Okay. Na kuna wasanii wa kike ambao mlianza nao mpaka sasa hivi wamepotea, tunataka uwaambie unatamani warudi au wabaki huko kwa walikojichimbia mpaka sasa hivi?
Mimi natamani warudi.
Ulishawahi kuzungumza nao kwamba jamani, hebu rudini?
Mara nyingi tu tunakutana.
Kama nani vile?
Kama Matrida, kuna Adela.
Adela huyu alicheza mwanamke shetani. Adela, popote ulipo, mwanamke shetani huko unaitwa kwamba arudi kwenye gemu au abaki kule kule.
Kuna Sofia Mbela ambaye anajiita Seimba.
Seimba tuko naye kwenye Asili Yetu TV.
Ndio, kuna au nadhani hao tu tumejadili jadili mambo kama hayo kwamba tuendeleze gemu.
Hivi sasa mnajisikiaje siku mkaandaa projekti mkakutana wakongwe wote wa filamu ambao mlifanya vizuri, hata kama hamjakaa kwa ajili ya kwenda kushuti, lakini mkakutana sehemu mkapiga stori, mnakumbuka nini hasa?
Kwa kweli inafurahisha. Inafurahisha kwamba tulikotoka na tulipofikia zaidi ya miaka 10 nadhani tukiwa tunafanya kazi pamoja. Kitu kama hicho kinawezekana, lakini issue ni mtaji tu.
Issue ni mtaji.
Kitu hicho kinawezekana kabisa, lakini kila mmoja ukimgusa nasomesha hivyo.
Kilio cha kusomesha kimekuwa ndo wimbo wa taifa sasa.
Na vile kwa hiyo unakuta mitaji tulionayo ni bajeti yetu ni ndogo, ni ndogo sana.
Okay.
Kwa kufanya jambo kama hilo linawezekana, lakini nani aanze, nani aanzishe hivyo.
Inawezekana. Bwana, nakushukuru sana kwa ujio wako Asili Yetu TV. Tumepiga stori na wewe. Karibu tena kwa wakati mwingine, kama endapo utakuwa na unahitaji kushare wazo na sisi, tuko tayari kushare wazo na wewe pia.
Asante.
Asante sana mtazamaji pendwa kabisa wa Asili Yetu TV. Nikukumbushe tu naitwa Anko G ambayo umeisikia sauti hapa. Leo tulikuwa na wakongwe wa filamu mkoani Njombe ambao tumepiga nao story. Tuna imani kwamba ipo siku watakutana pamoja na watafanya kazi tena kwa wakati mwingine. Itakuwa ni furaha sana kwenye mkoa wetu. Ni watu ambao ni muhimu sana, wamepambania taifa, lakini pia wamepambania sanaa kimkoa kuhakikisha kwamba mpaka leo hii kuna watu ambao tunawajua kwa sababu walishaanza kufanya. Bwana, sina la ziada. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kushare kwenye kurasa zingine. Instagram unaweza kutucheki Asili Yetu TV, Facebook unaweza kutucheki Asili Yetu TV. Karibu na wakati mwingine kama huu.